Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz, CHIOMA pamoja na DAVIDO. Esma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo inamwonyesha CHIOMA akiwa na mume wake kipenzi DAVIDO. Lakini ujumbe ambao ameuandika Esma Platnumz baada ya kuposti picha hizo, mashabiki mbalimbali wamekuja na kumsii Esma amshauri kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz na yeye aoe kama ambavyo DAVIDO amefanya. Esma yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akaandika ujumbe huu hapa akisema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, usikate tamaa. Kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana, usikate tamaa kwa jambo lolote. Esma Platnumz ameweza kuandika ujumbe huo, ujumbe ambao una maana kubwa sana. Nafikiria kama CHIOMA angeuona ujumbe huu, nafikiria angefurahi sana, kwa sababu CHIOMA ni moja kati ya watu ambao walipingwa sana na maeksi wa DAVIDO, walishambuliwa kinoma na maeksi wa DAVIDO na baadhi ya mashabiki. Lakini Esma anakuambia kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hatimaye leo CHIOMA ameshinda hiyo vita. Yaani CHIOMA ameshinda vita hiyo kwa asilimia 100%. Na wale ambao walikuwa wanamshambulia wameshindwa na watabaki wana aibu zao. Sasa baada ya ujumbe huo kuandika Esma Platnumz, naona hapa maoni ya mashabiki mbalimbali. Kama huyu hapa alikuja akasema, huyu ni Koyo dawa yao, alikuja akasema kwamba mwambie bro aoe sasa, sio kuvaa mabwanga tu. Kwamba mwambie Diamond Platnumz aoe, sio kuvaa mabwanga tu. Lakini Esma akaja akamjibu, wakati wa Mungu ukifika ataoa inshallah. Kwamba wakati wa Mungu utakapofika Diamond Platnumz tutamuona anaoa kama ambavyo DAVIDO amefanya. Lakini hapa namuona Juma Lokole akaja akaweka emoji za kucheka akasema my BFF CHIOMA. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Esma, ila wewe uliiba mme wa mtu bwana, kwamba mme wake ambaye ni Jembewani alimuiba. Taarifa hizi kutoka kwa shabiki. Lakini Esma alikuja akamjibu akasema kwamba usikubali, nimeandika upya, mme haibiwi, sio chombo hicho, kwamba mme hawezi kuibiwa, hicho sio chombo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe ndo maana umekula block. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie kama nani, amwambie kama nani ataoa yeye atakapojisikia, kwamba amwambie yeye kama nani, Diamond Platnumz atakapojisikia basi yeye ataoa. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wewe Koyo, mbona wewe huowi? Mwache bwana Mr Simba awadinyedinye kwanza wanaoshoboka, kisha akichoka ataoa. Kwamba mwache bwana Diamond Platnumz aendelee kufanya ambayo anayafanya, atakapochoka basi ataoa. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba Nigeria huwa wana true love, sio wabongo. Upo wabongo tutasubiri, kumbe mwenzako kaenda Geita huko kuoa. Oh, mwenzako wa Dar es Salaam hapa kwamba unamsubiria bwana aje kuoe, kumbe kakimbilia huko Geita kwa wachimba dhahabu, kaoa huko, alafu wewe kakuacha kwenye mataa. Wa Nigeria wana true love kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba subira aivute CHIOMA, ila akivuta ZUCHU aha king'ang'anizi. Ila watu bwana, kwamba CHIOMA yeye amevuta subira, lakini akiivuta hiyo subira ZUCHU unaambiwa ZUCHU ni king'ang'a. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ZUCHU atatuwakilisha, atakuwa CHIOMA wa Bongo, kwamba Zuhura atatuwakilisha, atakuwa CHIOMA wa Bongo. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya ujumbe huu wa Esma Platnumz akisema wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante sana.